We can fix it.
Mimi kwa majina naitwa Zuli Hamso. Mimi ni mtu ambaye hupenda mambo na michezo, lakini kwa hii harakati ambayo inaendelea leo ni tournament ya ndugu yetu Yahya Super Cup, nikiwa mimi ndio chairman wa tournament hii ya Yahya Super Cup. Lakini mimi hupenda sana mchezo na ufurahia michezo, lakini mheshimiwa mtarajiwa ambaye ni bwana Yahya Super Cup mwenyewe anavyojiita alinishirikisha kwa hili jambo la kwamba naonaje ndugu yangu, tukijiandaa na hii michezo tusaidie vijana. Lengo letu ni kusaidia vijana, na yeye mwenyewe ndio lengo lake na ndio emu yake, kusaidia talanta na kuinua vijana. Na mimi nikamwambia basi naliunga mkono jambo kama hilo, niko tayari nalo, sababu mimi mambo na talanta ndo mambo yangu, ndio maana nasimamia wachezaji mbalimbali, nasimamia na wasanii mbalimbali wakiwa kwa management ya Zuli Empire, na sasa nashirikiana na ndugu yangu Yahya pia, tuko pamoja kwa kutaka kuinua talanta za vijana, na kwa saa hii pia mwenyewe niko naye hapa. Itakuwa vizuri na itakuwa vyema nikimpa kongole kwa mkono na nimkaribishe. Talanta ni jambo ambalo ni sisi wenyewe tuwazingatie vijana na vijana wawe na nidhamu, na vile ambavyo huwezi kuwa wewe na talanta lakini kama nidhamu yako iko chini, talanta yako haiwezi onekana. Sasa ndio maana sisi tukachukua fursa hii kuwaleta vijana pamoja na tuwaelimishe mambo na nidhamu.
Mimi kwa majina ni Yahya Juma Ali na mimi ni mkazi wa hapa Kamberibe. Leo tumekusanyika hapa katika kiwanja hichi cha Pangani. Tuko na final ya tournament yangu ambayo niliita Yahya Super Cup Tournament. Leo imefikia tamati na kuna mchezo hapa baina ya Mbungoni United na City Boys. Hao ndio wali qualify kufika kwa hizi finals. Nia na kusudi ya hii tournament, kama naweza kurecall vizuri, tuko na group ya Kamberibe Football Association hapa, na katika mijadala ile ambayo ilikuwa inarushwa katika ile group ni kwamba tumekaa muda mrefu bila tournament yoyote, so ikawa ni topic inajadiliwa katika hiyo WhatsApp group, na ilivyokuwa inaleta changamoto na watu wakawa wanafanya reference na words nyingine za Rabai constituency, wanasema Kisurutini, wapi Ruruma, mpira unachezwa karibu kila baada ya miezi mitatu kuna tournament, kwa nini si Kamberibe? Na kwa kusema ukweli, hapa Kamberibe hapa ndio kitovu cha mpira, maanake hata wale wenzetu wa Rabai wanajua Kamberibe kuna kazi nzuri. So nikaamua tu kuwa mbona mimi nisichangie katika huu mjadala na nijicommit kuwa nitaanzisha ligi yangu, nione kama tutaamsha mpira haswa hapa. So mpira ambao ulikuwa tunategemea hapa sana ni wa FKF. Tournament za watu specific zikawa zilipitwa na wakati kwetu sisi, ndio mimi nikajitokezea kuanzisha tournament, na nashukuru alhamdulillah kufikia sasa hii tournament imeanza mpaka tunafikia tamati, hakuja kuwa na mvutano wote. So hilo ni jambo ambalo nashukuru, na response niliyopata pia kwa the same group ni kuwa waliniunga mkono watu wengi sana katika hiyo group, so nashukuru. Changamoto ya kwanza, mimi am a teacher by profession. Nilifunza term moja St. Anthony's Kitale, lakini ile la ukweli kukwambia, wale vijana wanaocheza Kitale wote ni kama ambao wametoka pwani, kama ambao ni vijana wa pwani. So ni kama ambaye hakujapatikana watu wa kushika vijana mkono na kuwakuza. Headmasters kutoka Kwale wakisikia kuna ball games Coast, wote kutoka bara humiminika pwani kuja kufanya selection. So akipata cream wao wanabeba, they provide school fees, school uniform, pesa ya matumizi ya vijana wao wa shule wanapeana.
Hata sasa una sasa.
So inakuwa changamoto kwetu sababu hakujatokezea watu wa kuweza kusimamisha huu mpira, tunafanya kutumiwa, watu wanakuja kutoka bara. Tulipoanzisha hii tournament, nafikiri niliwaelezea kuwa hii ni ya kwanza tunaanza, na ari yangu ni kuwa kila mwaka Tuwe na tournament kama hii kila mwaka. Ndio. Na mwenzangu ameniambia ni mheshimiwa, sijui kama watatumpatia mheshimiwa, lakini mimi nia yangu kubwa ni kukuza hii talanta. So ikifikia ile wakati wa siasa wakisema anaweza huyu tumpatie, taunga mkono, taunga mkono. Ndio, asante sana.
FIXTV, we can fix it.